Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Katika serikali ya baba, kila kijana, kila mbaba, kila mama atapata shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi. Katika serikali ya baba kutakuwa na free secondary education na free university education. Alafu kwa wana university, ile pesa ambayo mnapewa ya HELB haitakuwa loan, itakuwa grant ya kukula raha. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, warembo ha, wamama mwe. Katika serikali ya Ruto anasema kazi ni kazi. Kazi ya umalaya ni kazi, kazi ya usherati ni kazi, kazi ya kuiba pesa ya Wakenya ni kazi, kazi ya kwenda Amerika kulilia wazungu ni kazi. Ati anaenda Amerika, mwanaume mzima anaenda Amerika kulilia wazungu, ati ataibiwa, na yeye ndio mwizi mkubwa. Huyo jamaa siku moja atasahau aibe hata pesa yake yeye mwenyewe. La mwisho, wajuzi wamesema ya kwamba bei za vitu ziende chini. Huyu Raila Amolo Odinga ako kwa serikali? Si yeye ako kwa serikali? Si ako na kuku kama milioni 10 ambaye ameajiria bodyguard pamoja inalinda na bunduki, na alisema kuku inataga mayai na anauza mayai 150 per day. Huyu jamaa mbona asipunguze bei ya kuku chini na bei ya mayai chini ili wananchi waweze kuuziwa vizuri? La mwisho, kwa sababu hao kuku ndio mnakula hapa, yeye ndiye ana supply kuku hapa mpaka Nairobi. La mwisho, msijaribu kuendesha wheelbarrow. Wheelbarrow inaharibu hata ndoa. Ukiendesha siku 3, mkono zako zinakuwa ngumu. Ukienda nyumbani, ukisalamia bibi au ukishika bibi, anakuuliza unanishika ama unanikanyaga? Asanteni.